Wa baba na wa mama, tunawasalimu mara tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa siku ya jana tulikuwa hapa na tukapromettre kwamba tutakuwa hapa siku ya leo, na tunashukuru mara tena kwamba leo tumesimama hapa na tumekuya gisi tunazoea tembea, tuko na kuya tangaza kweli ya Yesu.
Ndiyo, ndiyo.
Siku ya jana tulishimama kwa ile ngambo ya kule, aseme mwenye hii nyumba hii likarne, aseme alikasirika, aseme leo tusishimame mbele ya nyumba yake. Sasa sisi tunajiuliza eske siku atakufaka tendana hii likarne kwe? Me tunakuta kwamba ile yote ni ujinga. Ndio maana wa hii parcelle hapa ametupatia place, tunasema hakika Mungu amubariki.
Amen.
Ndio maana kabla ya mambo yote tutaanza na maombi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe. Yesu Kristo, wewe ndiyo Mungu wetu wa kweli, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tazama, tunaanza programu yetu, uwe pamoja nasi kuanza na kumaliza, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai, amina. Kwa depuis longtemps gisi tulikuwa tuko nasema jana, tumekuwa nasema kuvenye wanasema tusihubirie parcelle yao, tunasema hakuna problème, lakini tunahubiria hapa leo paske tuko mumission ya Mungu. Mungu haezi itika tukose kwa kuhubiria.
Ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Tuko mumission ya Mungu, hata kama wengine wanatufukuza, wengine watatupokea. Biblia inasema wakati Yesu alipokuwa akihubiri, ilifika wakati wakamfukuza, wakasema utoke katika mji hii uende katika mji. Yesu akatoka na kaenda. Na ni kwa sababu sisi tunatembeaka, tuko natembea na kweli ya Yesu, na ndio maana ile kweli ya Yesu tunapenda nyie watoto bakatota, batoto bakatota, tunapenda muijue, mtu asibadanganye. Tunapenda mujue kweli ya Yesu, mtu asibadanganye hata kidogo.
Ndiyo,
Na ndio maana tuko napita tunasema tumedanganyiwa siku za kutosha, tumedanganyiwa siku za kutosha.
ndiyo,
Makanisa wamekuja, wamekuya tudanganya,
ndiyo,
wametuletea Biblia, na wakati wametuletea Biblia hawatuoneshe kweli inayokuwa katika Biblia, lakini wameleta uongo mtupu kuliko kuleta kweli inayokuwa katika dunia, katika Biblia.
ndiyo,
Na ndio maana nataka waambia je, bandugu wenye mnanisikia, hatukie gombana na mtu hapana, hatukuye jionesha kwamba ni sie ndio tunajua kuliko wengine, lakini tunakuya waonesha kwamba wametudanganya na tunakuya waonesha kweli ya Yesu Kristo.
ndiyo,
Na ndiyo maana tunashimama hapa, tunashimama hapa tukie waambia ile kweli.
ndiyo,
Depuis longtemps bametudanganya muangle gani? Paske bametuletea Biblia lakini hawatuambie kweli inayokuwa katika Biblia. Leo tukaenda ona makanisa zinakuwa mingi mingi sana. Kunakuwa kanisa ya Katolika, kunakuwa kanisa ya Kiprotestanti, kunakuwa kanisa ya Baorthodox, kunakuwa kanisa ya Baera, kunakuwa kanisa sijui ya Basebeka, Adventiste, Basepake, Bapelere, kunakuwa aina nyingi ya kanisa.
ndiyo,
Lakini sie wakati tunasoma Biblia tunasema eske ku wakati ya Yesu makanisa zilikuwaka mbalimbali? Tunaposoma Biblia tunakuta kwamba kanisa ilikuwaka moya, hakukukuwaka Bakatolika, hakukukuwaka Basebeka, hakukukuwaka Baera, hakukuwaka Baadventiste, hakukukuwaka Bapelere.
ndiyo,
Tunaenda kuta hiyo yote ni uongo mtupu. Jambo lingine yenye tunaenda kuta ni nini? Katika tofauti makanisa zinakuwa mbalimbali, tunaenda kuta kwamba kila watu wanakuwa na mafundisho yao. Me wakati tunasoma Biblia tunaenda kuta wa mitume wa Yesu walipokuwa wakihubiri Yesu, Mafundisho ya Petro ndiyo ilikuwa mafundisho ya Paulo.
Ndiyo.
Mafundisho ya Yesu ndiyo ilikuwa mafundisho ya mitume. Mafundisho ya Yohana ndiyo ilikuwa mafundisho ya wanafunzi wote wa Yesu. Lakini tunapoona makanisa za leo, kila watu wanakuwa na mafundisho yao na wote wanasema wanaita jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Lakini tunaposoma Biblia, Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:10 inasomeka hivi: je, Kristo amegawanyika? Wengine wanasema sisi ni wa Apolo, wengine wanasema sisi ni wa Kefa, wengine wanasema sie tuko Bahorobe, wengine wanasema sie tuko Banyabukaka, wengine wanasema sie tuko Banyaroma, wengine wanasema sie tuko Banyarwese, wengine wanasema oh, sie tuko watu wa Kafetero wa CEPAC. Lakini neno la Mungu tunaenda chekebie, tunaenda kuta kwamba kwa wakati ya kwanza kanisa ilikuwa moya, walikuwa nafundisha mafundisho moya, lakini tunaenda kuta tumedanganyiwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wengine wanaanza sema kwamba oh, kila mtu iko na imani yake.
Ndiyo.
Me tunaenda soma Biblia, Biblia inatuambia kwamba imani ni moja.
Moya. Ndiyo.
Tunaenda kuta kila watu wanakuwa na ubatizo yao. Wengine wanabatizaka mkopo, wengine wanachimbulaka chishimu muchisomo, wengine wanasema si hatuwezi batiza, wengine wanasema si hatuwezi chimbula chishimu muchisomo, wengine wanasema si hatuwezi batiza, erosi wakati wa ubatizo ishakaisha. Njoo tunaenda kuta division kwa hii wakati. Njoo maana magharibi ya leo sie tunakuya pigana,
Ndiyo.
tunakuya pigana.
Amen.
Amen, tunakuya pigana, tunakuya pigana na kila kanisa yote yenye haifundishake mafundisho ya Yesu, inasema aseme ni kanisa anduka.
Amen.
Tunawaambia kweli, kanisa yote yenye iko hapa Mkatota, yenye iko hapa Marera, kanisa zote zenye ziko hapa tunawaambia kweli ni za shetani. Amen, amen.
Amen.
Kanisa zote zenye ziko hapa Marera, zote zenye ziko hapa Katota na bapastere bote bote ni bashetani. Amen, amen.
Amen.
Ninarudilia, tumekia simama hapa, bapastere bote ba hapa Katota, ba hapa Marera, bote ni bashetani.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa msikie, tunapenda mwenye napenda ajue kama ni bashetani namuna gani, kuya niuliza kesho. Amen, amen. Mwenye napenda ajue kama ni bashetani namuna gani, akuye niuliza kesho. Amen, amen.
Amen.
Kila mtu yoyote anayokuwa katika kanisa yenye banalipishaka bije, banalipishaka asande ya mwaka, ile kanisa ni ya shetani, haiko kanisa ya Yesu.
Amen.
Kila kanisa ya kulipisha bije, kila kanisa ya kulipisha asande ya mwaka, haiko kanisa ya Yesu, ni kanisa ya shetani.
Ndiyo.
Kila kanisa yoyote mwa Marera na hapa Katota venye banabatizaka watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunasema ile kanisa ni mozole.
Ni kaburi.
Na wewe mwenye ulibatiziwa vile, tunakwambia kweli, utakufa unaenda katika moto.
Ndiyo.
Yesu akujue. Hata unatoa moya ya 10 bure, hata unalamukia kucha kwanza cha pili bure, hata unasaidia wajane bure, Yesu akujue. Amina, amina.
Amen.
Kila kanisa yoyote mwa hii Katota ya kubatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ile kanisa ni ya shetani.
Ndiyo. Kwanza, pili, tatu. Amen.
Ndio maana leo tumesimama hapa tunakuya ikanyakia kwa jina la nani?
Na Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amen.
Kila kanisa yoyote ya kubatiza watu mkopo, ya kubatiza watu mplastike, c'est une église de Satan, iko kanisa ya shetani, paske Biblia iko wazi, hakuna kwenye tulikuta balibatiza watu mkopo, nulle part dans la Bible.
Ndiyo. Ndiyo. Kama Amen. Ndiyo.
Asa sikia kaka, hapa ni question réponse. Mwenye anapenda aulize, kuya tukuoneshe kweli yote.
Ndiyo.
Kila kanisa yoyote yenye inabatizaka watoto wadogo wadogo ni ya balozi.
Ndio. Ndio.
Paske Biblia iko wazi, hakuna mtumishi wa Mungu mwenye alibatizaka watoto wadogo wadogo. Wewe mwenye ulibatiziwa ungali mtoto mdogo, wamekudanganya, wamekutia katika ulozi.
Très bien.
Ile ni kweli.
Ndio.
Kama unapenda uliza, sie tunatembeaka na Biblia, na kila mwenye iko kule anasema niko nasema bongo, wewe kuya onesha mabongo yangu, na kama ukie nionesha uko lashi.
Ndio. Ndio.
Kila kanisa yoyote ya kuchimbula chishimu muchisomo, wanasema mule ndio watakuwa nabatizia watu, ile kanisa ni ya drago, haiko kanisa ya Yesu, paske Biblia iko wazi.
Ndio.
Hakuna kwenye tulikutaka wakachimbula chishimu muchisomo wakasema wanabatiza watu, bila akakuwa. Kila kanisa yoyote yenye mtaona reverend anavala col, anabeba msalaba ukifua yake, ule reverend c'est un sorcier, na ile kanisa ni ya shetani.
Ndio. Ndio.
Kila kanisa yoyote ya kuona reverend anavala col mshingo yake, c'est une église de Satan, du diable.
Diable. Amen.
Kama unapenda kujua, kuya tuuliza kesho, paske tunaonesha kweli ya Yesu.
Ndio.
Kila mwenye anasema ninadanganya na tena unabakia mbali, ninakwambia uko lashi.
Ndio. Ndio.
Paske kama unaona nasema mambo kweli ama mabongo, kuya onesha mabongo yangu. Kila kanisa yoyote ya kusimamiwa na mwanamke ni ya shetani,
Ndio. Amen.
maana Biblia iko wazi, hakuna kwenye Yesu aliachiaka mwanamke asimamie chisomo.
Ndio. Ndio.
Banamuke bote bakuhubiri bapa mukatota bakusimamia visomo ni bambaraga.
Amen. Amen.
Kama biko hapa bakuye ni baoneshe kama Biblia inasema nini.
Na sasa.
Pardon papa. Oh, nasema sadaka.
Bon, je viens.
Non, attendez, attendez. Votre état est là.
Okay.
Ne vous en faites pas. Msikie. Nimesema hivi, kaka anasema juu ya sadaka. Msikie frère. Réponse njoo hii. Sie tuko napita huku atuombe sadaka yako.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Yesu anasema muende, nimewapa kwa bure, muende wapa kwa bure.
Ndio.
Kila pastor wa kuhubiri anaomba sadaka mbarabara, c'est un chien, c'est un escroc.
Ni haramu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kila mtu yoyote aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenyewe kubatizaka na kanisa yako ni ya shetani.
Ndio.
Leo msikie sasa, Ramasa, msikie kweli, njoo hii tumekia tangaza hapa Mungu wa kweli, le Dieu vivant, Mungu mmoja, na ule Mungu jina lake Yesu Kristo.
Ndio.
Kila kanisa ya hapa Mkatota na ya hapa Marera ya kusema kwamba kuko Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ile kanisa ni kaburi, c'est une église de Satan. Msikie, attention, attention. Sie tunasema kama unaona tunadanganya, kia onesha mabongo yetu. Biblia njoo hii hapa.
Ndio.
Kila kanisa ya kuruhusu mwanamke ahubiri, afundishe, c'est une église de Satan, ile kanisa ya shetani.
Ndio. Diable.
Maana katika Biblia hakuna kwenye Yesu aliachaka mwanamke wahubiri.
Ndio.
Kila mwanamke wa kuhubiri ni mparaga, mwanamke wa kuhubiri ni prostituée. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tusome Biblia ya Korintho, nisomee Korintho chapitre 14 verset 34. Nisomee pale. Inaomba wambaraga wote tuwaoneshe wazi. Wana mwanamke anahubiri, hey, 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 hey.
Verset.
Nisomee verset 34. Musikie kweli ya Biblia.
Mwanamke wenye biko hapo bakushimamia visomo na babia mko mabaraga.
Ndiyo.
Na msikie inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Inasomeka nini?
Wanawake wanyamaze, Wanawake wanyamaze katika makanisa.
Sana sana, sema sana. Il faut parler à haute voix. Watu basikie bien. Msikie sauti, apaze sauti, msikie kweli ya Yesu.
Ndiyo.
Msikie inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui.
Wanawake wanyamaze katika makanisa,
Wanawake wanamaze katika makanisa za Kikristo, ndiyo
sababu hawana ruhusa ya kusema.
sababu hawana ruhusa ya kufanya nini? Ya kusema.
Ya kusema.
Ile ni verse kwanza, ni Mungu ndiye anasema wanawake wanyamaze katika makanisa.
Ndiyo. Ndiyo.
1 Corinthiens chapitre 14, mwende vérifier kunyumba. 1 Corinthiens chapitre 14 verset 33 mpaka 38. Nikamatie 1 Timothée chapitre 2 verset 11 à 12. Wale bambaraga wote tunawakanyakia kwa jina la Yesu. Niliangalia mama moya hivi iko huku. Mama moya hivi anafanyaka hivi kwa baba, mara mama baba wanaanguka chini. Nilisema ule mwanamke c'est cannibal. Mwanamke wa kuombea mtu anaanguka, iko cannibal.
Ndiyo.
1 Timothée chapitre 2 verset 11 à 12 inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui.
Mwanamke ajifundishe katika kinywa,
Mwanamke ajifundishe katika kimya.
akitii kwa kila namna, lakini si mtu mwanamke ruhusa kufundisha.
Ndiyo. Mungu anasema hapatie mwanamke ruhusa ya kufanya nini?
Kufundisha.
Ya kufundisha.
Ndiyo.
Njoni ya mwanamke wa kufundisha. Na nyewe wenye mko muvisomo vya mwanamke, ninawaambia kweli, vile visomo ni mamozole, ni makaburi. Wewe huko mkanisa ya mwanamke unakufa, shetani njoo atakukaribisha.
Ndiyo.
Rudilia pale verset 12 inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Verset 12 msikie inasomeka nini?
Lakini si mtu mwanamke ruhusa kufundisha.
Mungu anasema hapatie mwanamke ruhusa ya kufanya nini?
Kufundisha.
Lakini angalia hii mama, hey, pazia imepasuka. Hey, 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 hey. Anafika kwa altare, hey, pazia imepasuka, imepasuka. Hey, hey. Me Biblia inasema nini? Walishakia tuvunga macho, lakini kweli inasema mwanamke nyamaze kimya.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana nyewe wakaka nawapatia makosei. Nyewe wakaka pale, hata ulikuwa mlevi, hata ulikuwa mbaraka, wewe mwanaume uko sura ya Mungu.
Ndiyo.
Mwanaume ni sura ya Mungu.
Ndiyo.
Mwenye alianza kusema na shetani kudunia, mwa jardin de Dieu, mwenye alianza kuwa wa kwanza kusema na shetani ni mwanamke.
Ndiyo.
Mimi mwenye alikuwa wa kwanza kusema na Mungu ni mwanaume. Kila mwanaume yeyote mwenye iko hapa anaikala na mwanamke mwenye haoe, unazala kuyeye mabanamu batoto ba mingi, unazala batoto badisi, haumuoe, ninakwambia na wewe uko mwizi. Tie kidnapper.
Ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Musikie sasa. Nilisema tunashimama hapa. Balozi wote bakatota. Balozi wote wenye biko hapa mumakanisa zote za hapa. Ninawaambia hivi, Yesu amefika hapa Katota. Hata utume mvua, sie tuko hapa hatutatoka. Hata ukuya aye, sie tuko hapa hatutatoka. Amen, amen.
Amen.
Musikie sasa, kila kanisa yoyote ya kufundisha kwamba Mungu iko na nafsi tatu, c'est une église de Satan, ni kanisa ya shetani.
Ndiyo. Diable.
Lakini Mungu ni mumoya na jina lake Yesu Kristo.
Amen.
Yesu ndio Mungu wa kweli.
Amen.
Mwenye aliumbaka ba témoin de Jéhovah c'est Jésus.
Ndiyo.
Mwenye aliumbaka ba musulman c'est Jésus.
Ndiyo.
Ndio maana kama uko musulman unataka uliza kesho, Biblia nimekuya nayo hapa, kuya uliza kesho. Kama uko témoin de Jéhovah, kuya tukuoneshe kweli. Sie tunatembeaka na kweli ya Yesu. Yetu sie tutafutake mafanatisme, hapana. Tunasoma yenye iko mu Biblia.
Ndiyo.
Yesu ndio Mungu wa kweli. Kila watu wenye wanazania kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, unadanganyaka watu, lakini tunakwambia kweli. Il y a un seul Dieu. Il y a un seul Dieu. Na ule Mungu jina lake Yesu Kristo. Yesu ndiyo Mungu wa kweli. Kama unapenda kujua, pia tukuoneshe kweli ya Biblia.
Amen. Ndiyo.
Kila mtu yoyote aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunakwambia kweli frère, devant Dieu, mwenye alikubatizaka c'est un chien, mwenye alikubatizaka c'est un renard.
Amen.
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunasema wazi wazi, mwenye alikubatiza c'est chien, c'est renard, na siku utakufaka mwenye atakukaribishaka wa kwanza ni shetani. Kila mwenye atakuwa na ulizo, tunataka sema maneno matatu hivi, tunaanja déjà ma question. Mwenye atakuwa na ulizo usibakie mbali, paske usitoka pale nasema hey, huyu ni nabii wa uongo, wewe ukionesha mabongo yetu. Amen, amen.
Amen.
Katikati yenu nyie wote, kila mwenye iko nanisikia, pandisheni pale papa nisilo pale. Kila mwenye iko nanisikia katikati yenu kule, unavaa, kila mwenye iko nanisikia katikati yenu, unavala chapelet mshingo yako.
Ndio.
Ninakwambia kweli, ninakwambia kweli, wamekudanganya. Vile venye viko mshingo yako iko sorcellerie, ulozi ndio mwenye unabeba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Musikie sasa
Ndio.
njia nini ninasema. Leopold anatuambia nini? Anaambia watu, anasema nyie wa missionnaire mwende ambia wale weusi wakuwe na réciter chapelet mara 10 kusiku. Imagine aseme mukuwe na réciter ile chapelet mara 10 par jour. Juu ya nini? Paske vile venye biko mu chapelet haiko ya mubible.
Ndio.
Hakuna siku Yesu alishaka sema tuombe mama yake. Kila mtu wa kuomba Maria wa Katolika. Ndio maana hapa nifike pale nataka kuambia kama Maria wa Katolika ni nani. Maria wa Katolika haiko njo mama wa Yesu wa mubible.
Ndio.
Kama unapenda ujue Maria mamake Yesu, pia niulize, nitakuonesha verse. Maria wa Katolika ni pepo mkubwa, ni pepo mkubwa ya Kiroma, haiko njo mamake Yesu wa mubible.
Ndio. Ndio.
Angalia, walikuwa wanatudanganya, wanasema aseme Maria ashafika kule Muitave, aseme banaenda omba hiyo mama hiyo mama. Me wakati kweli walienda jua ule mwenye walikuwa na watokelea, kumbe alikuwa na ni mlozi wa wicha. Na ndio wanasema njoo Maria mamake Yesu. Mutoke mubushinga. Maria wa Katolika ni pepo mkubwa, haiko njo mama wa Yesu wa Biblia.
Ndio.
Mwenye napenda ajue kuya niuliza.
Ndio.
Mie njo nimesema, mie njo ninasema, kama unapenda ujue kuya. Engoi unaanza sema maneno tatu kwanza. Maria wa Katolika ni pepo mkubwa, tunamkanyakia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Tunamkanyakia kwa jina la nani? Hana uwezo mbele yetu, lakini sie tunaombaka.
Ndio.
Yesu alituambia tunapoomba tuombe nani?
Baba mbinguni,
Baba yetu aliye wapi? Yesu hakusema tuombe mama yetu aliye mbinguni, lakini alisema tuombe baba yetu aliye.
ndio, mbinguni.
Haleluya, haleluya, haleluya. Na ule baba yetu ni mmoja, jina lake Yesu Kristo. Katika Yohane 14:14 Yesu anasema muombe lolote kwa jina langu, mimi nitawapatia.
Nenye munomba Maria.
Lakini nyewe mnaomba Maria wa Katolika, pepo mkubwa, demo mwenye tuko na kanyakia leo kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kila kanisa yoyote
Ndio.
yenye iko mabatumishi benye bakwake na babibi, ile kanisa ni ya bambaraga.
Ndio.
Paske tulikuwa nabambia jana tuseme wanakuwaka natudanganya, wanatudanganya aseme sie tutakamata sakramenti hatutakuwa na wanamuke, lakini enda angalia venye biko napitika mkuva masere anaenda na maziba ya kidogo kidogo, lakini miaka 3 unakuta maziba yake imekuwa sasa shoshet.
Ndio.
Jia nini? Mukuva njo muko mumbaraga kushinda na wamubaa
Ndio.
wambaraga. Bapadri banagusa maziba ya bapa ya bamasere, bapadri banazala na bamasere, wanatuma watoto Swisse, wanabatupa fasi yengine. Vous voyez?
Ndio.
Paske ni batumishi banani? Wa shetani.
Sema yote baba.
Kila kanisa yoyote ya kulipisha budget, ya kulipisha sande ya mwaka ni ya shetani.
Ndio.
Ile ni kweli na ni amina.
Ndio.
Angalia wakaka wazuri wazuri hapa, mtu anafika kwa wakati ya kuoa. Wakati mtu anafika kwa wakati ya kuoa, wanasema aseme nini? Wanasema ava tukulungishe, inaomba tuanje ona fiche yako ya budget, tuangalie fiche yako ya budget. Ile ni makanisa za shetani, lakini tunabambia ba master, mkie ingia mumezo mezo, kanisa zile zote nimesema za hapa Katota haiko makanisa za Yesu, ni mamozole. Ce sont les églises de Satan. Jambo lingine njoo hii yenye nilikuwa napenda niwaambie, msikie ba master, kila kanisa na kila pasteur wa kufundisha aseme Adamu na Eva, aseme tunda yenye walikulaka ni aseme ni kapome pome, yaani kale kapome kenye wale wadada wanaujisha pale, aseme kale njo kaliacha Mungu anakondane dunia yote, pome ya 1000 francs. Pasteur wa kufundisha vile c'est chien. Lakini kweli njoo hii ba master, kama unapenda ujue, kuya niwaambia kweli, nikuoneshe kweli. Kweli njoo hii, Adamu na Eva walifanya tendo ya ndoa. Kama unapenda ujue, Biblia iko hapa. Kila pastere wa kufundisha aseme pombe ni zambi, ni wa shetani. Paske hata Yesu na wanafunzi wake wote walikunywa kupombe. Biblia inakondane ulevi, lakini haikondane kukunywa. Amen, amen.
Amen.
Sie tunawaletea kweli, hatukie gombana na nyie, si ndio vile? Mkaona virevera biko huku vinakunyaka bwanga terrible, maybe inafika mjisomo vinasema zambi ni pombe ni zambi. Memu gari luko na kunya bwanga terrible lukishatia kole ya mshingo. Ndio maana niliwaambia hivi, barevera kila kanisa iko mo revera, yenye iko mo pape, yenye iko mo archevêque, yenye iko mo archivicaire, yenye iko mo cardinal, ile kanisa ni ya shetani. Biblia iko hapa, hakuna kwenye Yesu aliachaka pape. Yesu hakuachaka pape, Yesu hakuachaka cardinal, Yesu hakuachaka archivicaire, Yesu hakuachaka revera. Wale wote ni watumishi wa shetani, na tunakuya teste ministere yao. Kama uko kule uko pasteur, tunakuevite hapa, ukie tufike hapa tuteste ministere yako. Bande de païens.
Ndio.
Sie tunakuya hapa, hakuna mtu mwenye tunaogopa. Nous avons Jésus qui est à nous, parce que tunatangaza kweli ya Yesu.
Ndio.
Kila mtu yeyote, nitafika hapa kesho msikie. Dada pale alisema aseme balisha bafundisha aseme mwenye aseme mtu kwa mfano mwenye iko na foto ya Yesu aseme ukipima katakata foto ya Yesu utakuwa mshire. Ndio maana leo dada nimesema hivi, rendezvous njoo hii. Kesho nitafika na mafoto zenye wengine walinipatia, ndazifika nazo hapa, ndazilunguzia hapa, tutaona kama nitakuwa mshire. Kila mtu yeyote mwenye iko na foto ya Yesu unaitia munyumba yako, unaitia msalo yako, nakwambia weye na mlozi hakuna tofauti.
Ndio.
Ninarudilia, kila mtu yeyote mwenye iko na foto, unasema Yesu ni foto, unaitia munyumba yako, unaitia msalo yako, unaivala muchikwembe, unaivala mukitampala.
Ndio.
Ninakwambia kweli, hakuna mwenye alipichaka Yesu foto. Mwangalie foto, Yesu ni wenu, njoo huyu hapa. Yesu njoo ule iko navuta pale, njoo ule Yesu wenu mwenye mnatia msalo, njoo ule pale anabeba chimalete, njoo ule Yesu iko pale anavala veste, njoo ule Yesu wenu pale iko navuta tumbaku, njoo ule Yesu iko nafanya mbaraka pale, ule njoo Yesu. Sasa Yesu Ndio maana ninapana rendezvous kesho, nitakia lunguza mapicha hapa, alafu tutaona kama mie nitakuwa mshindi. Amen, amen. Haleluya, haleluya.
Amen.
Magharibi ya leo hapana, tuko napokea mwenye iko na kesho. Tunasema hivi, Mkristo yoyote, papa, kama uko na sadaka ibebee padri wako, si atuombake sadaka, unasikia? Eske si tunakomba sadaka yako? We kama tunakia mreske tumekuita tumekwambia utoke mule. Ah, vous voyez. Wengine biko hapa biko natusikia, si hatukuita mtu.
Ndio.
Uko na ambrie, si tunakuita, subakie kule basi. Bande de paye. Musikie tuwaambie kweli. Mkristo hawezi poteza wokovu. Un chrétien ne peut pas perdre le salut. Wakati umeamini Yesu, umetubu, umeamini Yesu, umetubu, revera wako wala padri wako asikuogopeshe, aseme oh, juu wakati umebatiziwa kama huyatoa moya ya kumi, ero pale hautakuwa Mkristo tena, ero pale umelaaniwa. Ambao ero juu umefanya kazambi kadogo, ero pale hautakuwa tena Mkristo. Ile ni mafundisho ya kishetani. Mkristo wakati ameokoka anakuwa Mkristo hakika na wanapata uzima wa milele. Uzima wa milele hauna mwisho. Balozi wote wakatota, wachawi wafrimasone wote wakatota, mwende waambia gisi nishafika. Nyie wote muko chini ya Yesu na nyie wote muko chini yangu, hakuna mwenye anayesema mbele yangu. Ndio vile kama uko mlozi kia onesha mlozi wako. Kama uko mlozi kia onesha mlozi wako. Mimi niko na Mungu mwenye iko yulu ya balozi wote. Son nom c'est Jésus. Yesu ndio Mungu wa kweli. Alafu mie njo huyu. Hata mvua inyeshe namna gani ninasimama hapa mpaka nimalize. Alafu mwenye iko na kesho karibu. Mwenye iko na kesho tunampokea. Usimame pale papa. Kama uko na kesho pale.
Kuna mvua.
Ah ah.
Ndani ya mvua. Sasa walimu, mimi nilipenda kuambia nyinyi wote mnasimama hapa mjue ya kwamba tumeingiliwa na doctrine yenyiko or na madoctrine zetu. Donge mjumbe wa shetani amefika katikati yetu. Tunasikilizana? Mjumbe wa shetani amefika katikati yetu.
Wanirudie mwenye unasema papa pardon.
Bon, premiere acha
Papa anasema aseme mjumbe wa shetani amefika katikati yetu. Sasa msikie papa pia tuonesha ule ujumbe wa shetani kama iko namna gani. Mkie msikia, msogee karibu mkie sikie.
eh, eh,
Oui frère.
ninataka kudemontre mjumbe wa shetani ya kwamba amefika katikati yetu.
Pia hapa Matia acha vile sauti kiko napita.
Jana alisema ya kwamba mwenye anabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu ni imbwa.
Oui.
Bo, sasa huku natuonesha ndani ya Biblia kwenye wanaandika aseme mwenye anabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu ni imbwa.
Kamata de Pierre chapitre. Papa hakuna shida.
Kwenye kunaandikiwa imbwa, kwenye kunaandikiwa imbwa, mwenye anabatiza kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu ni imbwa.
Papa tunasema hivi. Okay, pardon. Tunafanya hivi.
Utuoneshe ndani ya Biblia, utuoneshe kwenye wanaandika kama ni imbwa, utuoneshe ndani ya Biblia
Deux Pierre. Deux Pierre, hapa ni deux Pierre.
Merci beaucoup. Anasema tuoneshe kwenye ule mwenye
kwenye wanaandika ule pastor mwenye kwa jina la Baba ni imbwa, utuoneshe Tunakupesha response.
tuna ngoja papa. Papa tunasikia tunasema hivi. Usizanie huko wa kwanza kukia fanya na sie deba. Ile ndio unasema kama sie tuko Pardon, haina shida. Sisi tuko tayari. Baba wewe tayarisha fimbo, hakuna shida. Hakuna shida.
Mpitie kule Mungu atakusaidia.
Okay, papa. Papa amesema tupane verse. Uko nasikia mzee? Mzee, unasikia? Tunakupatia verse. Kamata ile de Pierre. Pale verse 22. Inasomeka nini? Msikie verse njoo hii.
Deux Pierre combien? Verset combien?
Alors mumesema mseme kama sipane verse, papa mnanipiga mafimbo sawa?
Chapitre combien?
Mseme kama sipane verse, mnanipiga mafimbo. Alafu hata na mimi nikaipana, hata tutapiga papa mafimbo. Ah, soma verse inasomeka nini?
Yako chapitre combien?
Imbwa upate sema mwenye
Inasomeka nini frère?
Chapitre verset combien?
anabatiza kwa jina la Baba la Mwana ni imbwa. Eh.
2:22 inasomeka nini?
Nasome,
Pierre, 2 Pierre 2:22 inasomeka nini?
inasomeka hivi:
Musikie.
lakini ametokea juu yao
Lakini imetokea juu yao,
sawasawa na hadithi ile ya kweli, imbwa amerudia matapiko yake mwenyewe.
ndiyo, imbwa. Voilà, imbwa amerudilia matapikio yake mwenyewe. Mumesema tuwapatie verse mu Bible yenye inasema kwamba mtu mwenye alirudilia matapikio yake ni imbwa. Tunakupatia na ile verse.
Ah, ah, oh, ah, weye
Sasa mumesema museme mie mutanipiga. Sikia, njoo ile verse ya imbwa.
Moshe,
Kama unapenda tutembea na wewe, hatutaenda na sisi na wewe mwele ritme.
sikia, sikia, yeye alisema mwenye anabatiza kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu ni imbwa.
Njoo ile.
Eske pale nasema ya kwamba mtu anabatiza
Ndiyo wanasema yule aliyerudilia matapikio
Asikie verse,
eh?
yeye ni imbwa.
asikie verse
Or verse inasema nisikie papa, hapana kuenda na ngoja kwanza papa. Wewe usizanie papa, tuko na experience eh, unasikia?
Ya wapi? Ya wapi?
Njoo ile verse ndio tumekupatia, sio tuambie tupatie verse ya imbwa, njoo ile.
Bon, jana écoutez, écoutez, ya kubatiza.
Pale wanasema pale mwenye alirudilia muubatizo kwa jina la Baba, njoo ile matapikio.
Ah, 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 hapa kunaandikwa hivi.
Matapikio njoo ile ni imbwa. Sawa wewe pale.
Hapa kunaandikwa hivi. Eh?
Njoo vile.
Jana wewe sikia kwanza.
Njoo ile.
Unasikia? Wewe unasikia? Jana nilikwambia maneno mbili.
oui.
Nilikwambia sikia, sikia.
Tumekupatia verse wewe onesha utumishi wangu wa shetani. C'est ça non?
Tumekupatia verse, asikie verse kwa asikie verse
Eske iliko verse nasema mwenyewe anabatiza kwa jina la Baba. Eske ile jina nasema hivi?
Banasema mwenye alirudilia matapikio oro mwenye alirudia.
Ya matapikio ni nini?
Sikia tu. Maandalio
Ubatizo.
kwanza,
papa, sikia.
Matapikio ni ubatizo.
Sasa tunasema mwenye alirudilia ubatizo kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni matapikio.
Matapikio ni matapikio ni
ni matatu.
Sawa wewe pale Biblia inamuita imbwa.
eh?
Ndio,
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana
ndio, ndio,
Biblia sema naandika pale.
na la Roho Mtakatifu, Biblia inakuita wewe ni kama imbwa.
ndio. Wengine verse kwa
Ile tulikuuliza sema uoneshe verse yenyewe nasema
Njoo ile ulisema useme verse ya
ubiara
hapana,
imbwa.
ubiara
hapana.
Ulisema verse ya imbwa, njoo ile.
ubiara
Est-ce que ile tu nilimuuliza? Eh, ça c'était farceur.
Wewe kata, tuko tayari, piga.
Ça c'était farceur.
Unaanza mie tuko niko wa kwanza kupigiwa.
Jana sikia, sikia.
Hata upige unazania Yesu hata kwa Mungu.
Jana nilikuuliza.
Leta fimbo piga. Wewe unaanza ndaogopa papa.
Jana nasema
Hakuna mtu anayeniogopea.
sasa tuko mpatia maverse bien,
Hata unapiga unalumiza mwili,
nilikwambia nasema
hawapenda ndio kuelewa.
Mungu atabakia Mungu.
sinishe bambia. Est-ce que mnaleta
Hapana,
Okay, tumeleta verse, alituomba verse ya imbwa,
verse ya wapi?
ndio.
tumempatia hayo.
Rudia ndani yake.
Papa, bo, na uko na Biblia rudia mwayo.
Rudia ndani yake. Rudia ndani yake. Eh?
2 Pierre chapitre 2 verset 22, na uko na Biblia mrudie mupatie Biblia.
Sikia.
Wewe usome hapa.
Sikia.
Hatuko watu wako wa kazi na wewe usome eh.
Niso
2 Pierre. 2 Pierre.
patia bana, patia bana.
No, no. Pardon, s'il vous plaît.
Pateni ile inakuwa desordre.
Msisemee mbali. Huyu asome. Yeye ndio anasema
Mie niko na Biblia yangu.
ile ni Biblia. Ndio.
Iko Biblia.
Commentaire biblique.
Ile
Commentaire des disciples. Ile ni Biblia. Ni madhabahu.
Unaona uko na Biblia, Biblia yako ile ndio Biblia.
Ndio.
Wewe unadhania kama wewe uko na hii ndio Biblia.
Ndio. Ndio. Haleluya, haleluya. Papa amesema nimpatie verse ya imbwa, nimempatia verse.
Wewe ndio uliandika. Eske pale mu verse
Bamesema kama sipana ile verse bananipiga mafimbo. Na mimi nimeipana. Mbona sasa hamupige?
tukupige fimbo sasa?
Mbona hamupige hawakupige fimbo wewe?
Tukupige fimbo. Tukupige fimbo.
Haina shida. Mie huyu basi. Niko tayari.
Tukupige fimbo. Eske uko na explique Biblia kufatana na mawazo yako?
Ndio.
Eske ile verse
Wewe tupatie verse, eske ile verse ya imbwa haiko? Eske ile verse ya imbwa haiko?
Eske kwambia mwenye anabatiza kujina la pale wanaandika mwenye anabatiza
Wanasema mwenye alirudilia matapikio ya ubatizo ni imbwa.
wanaandika vile
Ndio hii Biblia soma, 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 soma.
uko pile sasa
Na wewe uko disciple de Satan parce que yenye tunakwambia ndio kweli.
uko sata.
Wewe wakukatala kusoma Biblia, wewe ndio shetani. Si ndio hivi?
Jana nilikwambia jana useme ulete kitu changu kwenye ulisomeaka Biblia yako.
Na mie bo tunafanya hivi, pardon.
Jana nikwambia ulete dossier yako kwenye ulisomeaka, usikuwe kutudanganya.
Pardon, anasema nimupatie dossier kwenye nilisomeaka.
Ulete, ulete kwenye ulisomea
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza papa. Wewe kuwa kimya, mie niko na vyote ninakupatia.
huku na kudanganya watu.
Ngoja, pardon, anasema mie nimpatie document kwenye nilisomeaka.
Ehe, ehe.
Na mie hapa nikupatie document, nipatie ordre de mission yako.
Tulisha kuuliza.
Njoo ile.
Tulisha kuuliza.
Njoo ile.
Kuuliza.
Wewe uko mtu aleta njoo mtu aleta njoo anaulizaka document.
Nani? Bo, na nini na fundisha hapo nani?
Bamotare si njoo vile. Yeye haiko mtu aleta ananiomba document juu ya nini?
Huku na kuharibisha watu na mafundisho ya
Eske pasteur, eske padri avaa funike mchisoma na njoo onyesha document yake.
huku na pia fundisha watu ya maana.
Amen, amen. Alafu sitasema na huyu. Wewe kama uko agent de l'État, nipatie ordre de mission, ninakupatia document yangu. Siwezi tembea bila document niko nayo.
Bo, sasa
Na wewe nipatie ordre de mission yako. Kama hauna nina kuchasser utoke. Ninaendelea kufundisha.
mimi niko na ordre ya Mungu.
Ah, angalia, angalia, angalia.
Usiko danganya watu.
Bon, Mate, mnyamaza, c'est papa, c'est bon, Biblia inasema c'est chien.
Unadanganya watu wanasema wenyewe unasikia
Okay, Biblia inasema hivi, aseme mtu mwenye hapendi tuelewane naye, Biblia inamuita yeye ni nani?
ya wapi?
Aseme yeye ni kama mjinga, hapendi tuelewane. Akishimama tueleweshane, mimi sikatale.
Kutosha kula.
Ameniomba verse, nimempatia verse, natafuta nini? Amen, amen.
Amen.
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatiza c'est chien.
Ndio.
Na wewe uko hapa na ile ubatizo, tuselo Biblia kama unapenda ukia tukwambishe kweli. Kama ulibatizwa ile batiza, siku unakufa unahukumiwa. Nikamatie 1 Pierre chapitre 2. Kamata Actes des Apôtres chapitre 2. Bo anasema sema niko ngoja kwanza.
Kusepima kichwa kinaharibika,
Marc chapitre verset 22.
kichwa kinaharibika, mpeleke kusepima sasa hivi,
Marc chapitre 2
mpeleke kusepima, kichwa kinaharibika, kichwa kinaharibika, msikuwe na iko antikriste ule mwenye mnaona huyu apeleke kusepima, na kesho asifike hapa, na kesho asifike hapa,
verset 22. Marc chapitre 3 verset 21.
huku nadanganya watu.
Papa anasema aseme mie mafundisho yangu mie niko mushire. Alafu tusikie na verset kisi Yesu alimuitaka mushire. Soma Marc chapitre 2 verset 21.
Uko Yesu, uko Yesu wewe, uko Yesu wewe,
Inasomeka nini? Oui frère, soma.
Wakati watu wa jamaa yake
uko Yesu
Wakati watu wa jamaa yake waliposikia maneno ya Yesu, ndiyo
waliposikia maneno haya, walitoka kumkamata kwa sababu
aseme bakaenda wakataka kutia ku Yesu misee, ndiyo wakisema nini?
walisema, ndiye mwenye wazimu.
Wakasema aseme ule mtoto wetu ashakuwa mwenye mazimu.
Zimu,
Papa anasema mie niko mwenye mazimu.
zimu,
Njoo ile haizi niogopesha paske na Yesu walisema ni mwenye mazimu.
uko mushire yabareunga
zimu, ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Alafu njoo ile
hauko Yesu.
Ndiyo,
kila mtu yeyote na kila mwenye iko hapa Katota wala hapa Marera anajiita yeye ni Mkristo.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Tunasema mbele za Mungu na mbele za Yesu Kristo, Mungu wa kweli, wewe ule Mkristo wako tunasema sai wewe uko mlaaniwa.
Unasikia?
Lakini Mkristo wa kweli,
Ona
ndiyo, kweli, ni kweli.
Mkristo wa kweli, Mkristo wa kweli ndio mwenye iko nasikia mafundisho yangu na mwenye ananifuata.
Hapana. Nini bwana kuyana
kama mlishaingia Kristo,
Ile ni kweli.
Ona,
kama mlishaingia tuambie,
Kila kanisa yoyote ya kulipisha bije ni ya shetani.
ndiyo, ndiyo.
si balikufukuzaka kule, balikufukuzaka kule juu ya risire yake.
Kila kanisa ya kulipisha bije ni ya shetani.
ona, tunakuuliza umehubiri wapi na wapi kwenye
Haleluya, haleluya. Ngoja kwanza tutakujibia papa, usiogope.
Amen.
Kila kanisa yoyote ya kulipisha asante ya mwaka, ya
Ndiyo, ndiyo,
Ile tu mafundisho nakuya
kulipisha bije ni ya shetani.
ndiyo, ndiyo,
Kila kanisa
kwa sata ule
ndiyo, ndiyo,
yoyote ya kulipisha ubatizo, wakati wanataka batiza mtu wanasema uzie mama walibatizo nguo, ulete mayai. Ça c'est une église de Satan, haiko kanisa ya Yesu.
ona na pasera ya mabusheri
ndiyo.
Pardon?
na wakufa mabibi za busheri
Pastor anafanyaga kazi pale, leta verse pale tumpatie. Voilà, anafanyaga kazi na Paulo alifanyaga kazi na Yesu alifanyaga pesa.
wewe usitudistraire na maverse zenye hazina maana,
na kwa wanyama ya wanyama
Alifanyaga kazi. Oui, ndio, njoo ile.
Usituletee maverse za kutudistraire
Alafu papa amesema hivi, aseme mie niko mushire. Bo.
huko mushira sa kursa
Na Yesu alimuita mushire.
abreunga oyo abreyo mushire.
Bosi, decision ya communique.
Haleluya, haleluya. Sasa tunasema neno ya mwisho njoo hii.
Oh, acha kusema nao.
Na ikuwe mara ya mwisho kufika tena hapa.
Haleluya, haleluya. Musikie, musikie pardon. Wangapi? Pardon, musikie pardon. Pardon frère. Mwenyewe wote nani njoo niliita hapa?
Hakuna.
Kama mnajua niko Mushire, jua nini huko mbele ya Mushire?
Tutakuya sikiliza Mushire kama iko reele, kama iko kweli.
Asa kama niko Mushire, mkuwe kimya, Mushire anawafundisha basi.
Ah, huku nakuya danganya watu we.
Kila mtu yoyote ninasema
Ndiyo,
Hapa
kweli.
ndiyo.
kuko mtoto yako.
Nikamatia Actes des Apôtres chapitre 2.
Hapa kuko mtoto yako.
Papa, utachoka, mie niko très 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 depuis mu Yesu.
Hapa, omutu abaritsanda.
Utachoka, niko yulu. Mwingine alikuya kule muvila aseme hami njo chipita chipita. Alienda kuta ke dimension yangu iko yulu.
Maversia wapi yenye kuexplique kufatana na mawazo yake.
Haizi weza. Tiata monsieur, mai Butembo tous les pasteurs de Butembo.
Inasomeka hivi,
Tuko na kichwa mrefu.
Kila bapastere ba Butembo ba évêque hapa hakuna pastere wa mwai Butembo, hamuna pastere
ndiyo,
Sasa wewe ndio nani?
wa Yesu, hamuna évêque wa Yesu, wote ni mashetani.
Wewe ndio nani? Mtu asome hata Biblia atakuta danganya watu.
Sauf moi et mes frères.
Wewe unasoma kushindia watu wote.
Nisomee Actes des Apôtres chapitre 2 verset 37.
Wewe unasoma kushindia watu. Wewe unasoma kushindia. Eh? Yeye ndio anasoma kushindia watu wengine.
Actes des Apôtres chapitre.
inasomeka hivi,
Sikia, tunasikia ubatizo ya kweli. Inasomeka nini frère?
inasomeka hivi.
Oui.
Wakati waliposikia maneno haya,
Wakati waliposikia maneno haya
wakachomwa katika mioyo yao,
wakachoma katika mioyo yao.
wakawaambia Petro na mitume wengine,
Wakaambia Petro na mitume, msikie ubatizo ya kweli, msikie kweli, msishirike bure.
ndiyo, ndugu zetu, tutafanya nini?
Ndiyo. Ndugu zetu, tutafanya nini? Msikie kweli.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo,
Petro akawaambia nini? Tubuni. Ye Petro akasema nini? Asema ubatizo wa kweli, kila mtu amini Yesu na atubu na abatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Juu ya nini?
ndiyo, mupate ondoleo la dhambi zenu.
Aseme puruke upate ondoleo ya dhambi, sharti ubatizo kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo,
Sasa si hapa tunakia sema kweli ya Yesu, mnasema wewe uko nasema mkichwa wako, si ndio ile verse
ndiyo,
Kwanza unajua maana ya ubatizo kwanza wewe.
wanasema wewe.
Unajua maana ya ubatizo.
Romains chapitre 6 verset 3 tupatie maana. Et Pierre chapitre 3 verset 10 21.
Anaresite maversa wa kasuku na maana yake.
Mais oui, wewe peke utatupatia na usie maana selon.
Unaresite kasuku wewe. Hatuko maresitasio zako zile.
Bado tunafanya hivi.
inasomeka hivi,
Baba ametuuliza aseme maana ya ubatizo ni nini?
ndiyo,
Wenye biko natufuata ku Facebook, mwache sisi tuwapatie réponse basi.
ndiyo,
Facebook ya wapi?
Parce que tukamate Romains chapitre 6 verset 3.
Ya wapi?
Tunapana maana ya ubatizo.
inasomeka hivi, ndiyo.
Okay, nasomeka nini frère?
Au hamfahamu sisi sote tulibatizwa katika Yesu Kristo,
Hamfahamu? Paulo anarudisha watu kumwanzo, aseme sie wa mitume na sie wa Kristo sote tulibatizwa katika jina la Yesu Kristo, katika Yesu Kristo. Malizia verse.
tulibatizwa katika kufa kwake,
Aseme tulibatizwa katika kufa kwake.
hivi tulizikwa pamoja naye
Tuko napana maana ya ubatizo kama ni nini? Aseme tulizikwa pia pamoja na yeye, ndiyo kwa njia ya ubatizo.
kwa njia ya ubatizo katika kufa.
Unasikia pale? Yaani tukaendelea na verse wanne tuambia kwamba ubatizo ni kufa na kufufuka pamoja na Yesu Kristo.
Kristo.
Alafu mkamatie verse ya pili, Pierre chapitre 3 verset 21. Sie vyetu vyote viko mu Biblia. Hapa iko maneno ya kusema Bwana awe nanyi, awe pia nawe.
Uko kasuku.
Na nyewe vichini mnasema amen. Bwana kwambia uuliza padri wako vyenye iko nasema pale, eske viko mu Biblia?
Ndiyo, ndiyo,
Jo ile kweli. Pierre chapitre 3 verset 21
Akorwa
inasomeka hivi.
inasomeka hivi, ndiyo
Mfano wa maneno haya ni ubatizo
mfano ya maneno haya ni ubatizo.
ambao unawaokoa ninyi sasa.
Wanasema seme pale tukanjia hata ku verset 20 wanasema kwamba ubatizo ni kama engagement ambayo mtu anakamata kwa dhamiri safi. Asa wanaenda waleta maneno ya wakati wa Noa, aseme Noa alikuwa kanapita iko na ubiri, watu wanamtupia majiwe, watu wanafanya nini? Aseme wenye waliokolewa walikuwa kawawiti tike. Disi papa iko hapa iko nasema aseme mie niko mushire. Nimepatia na verse Yesu wakati alikuwa kana ubiri wanasema naye ni mushire.
Nenda kuuliza munani ule
Ndio mimi nasema ubatizo, wanasema selon question yako, wanasema ubatizo ni engagement, kufa na kufufuka pamoja na nani?
mwenyali kufaka mwizi mwenye.
Na Yesu Kristo.
Ndiyo,
Haya, mimi namuuliza.
Ndio ile kweli. Aulize na ingine kesho tunamtosha kwa ujinga, selon question utauliza
Mimi namuuliza.
uliza.
tunapana réponse selon Bible.
Mimi nakuuliza ule mwizi mwenye alikufaka na Yesu kumsalaba, Yesu akasema anaenda naye kuparadiso.
Oui. Romains chapitre 2 verse, nina jua réponse.
Alibatiziwaka wapi?
Okay, Romains chapitre 2, Romains chapitre 2 verset 9.
Alibatiziwaka wapi? Eh, asikie alibatiziwaka wapi?
Romains chapitre 2 verset 9. Anasema mwizi mwenye alikufa na Yesu kumsalaba alibatiziwa wapi?
Wapi?
Hakuna shida, tunakupatia réponse papa. Oh, mama c'est papa.
Alibatiziwa wapi? Eh, alibatiziwa wapi?
Oh, msikie sasa. Alibatiziwa wapi?
Ndio.
Tuangalie wenye walikufa na wabatiziwe kama walienda wapi.
Ndio.
Romains chapitre 2 verset 9. Sikia papa, usikie kweli.
Ile chombo
Papa umeuliza mwenye alikufa na Yesu kumsalaba alibatiziwaka wapi?
ehe, utuoneshe kwenye alibatiziwaka.
Sie tunakuuliza kwamba papa, lakini huyu papa iko stable huyu.
Usi
Iko nasema dunia niko mshira lakini sijui kama huyu
nia
Ona.
iko stable.
Si hatuendaye bila verse.
niko stable.
Sie msikie.
Si hatuendaye bila verse.
Bafrere msikie, pardon. Msikie hivi. Mie sasa niko na hubiri yangu haiko sasa kisi mapadri banahubiri yaka. Unaniuliza question, ninaleta verse.
Unaleta mawazo yako.
Papa, verse njoo hii, wewe njoo unasema mawazo yako.
Hapana, hapana.
Jana nilikwambia uko lecteur de la Bible au uko étudiant.
No, we, papa, wewe étudiant de la Bible, eske na wewe ndio eske nikakuuliza kesho utapata jibu wewe?
Mimi napaswa pata jibu.
Nipatie basi verse. Okay, sawa, nasema nimuulize na mie question.
Jibu kwanza kwenye niliuliza.
Nipa okay, no, na mimi nakuuliza question. Yesu alimuulizaka na akauliza question na haya jibia. Nipatie na mie verse ya mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kama haunipatie hayo nina kufukuza hapa papa.
Ah, sikia.
Leta verse.
Bon, mimi niko nakupatia verset.
Oui papa.
Bon,
Leta hayo.
unajua ya kwamba ule nani towashi wa Ethiopia ambaye alibatiziwa na Filipo alibatiziwa kwa jina la nani?
Tupatie verse, si hatujue, tupatie
Si niko
Tupatie verse.
verse.
nakwambia
Tupatie verse.
Verse.
Anasema atupatie verse
Unamwambia namuuliza. Wewe
alibatiziwa kwa jina la nani?
ya mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
tupatie verse je? Tupatie ndio verse kwa msa utatupatia
Donnez le verset.
Problème yenye iko, sikia, problème
Frère, atupatie verse. Tupatie verse sisi hatujue Biblia na sisi tupatie verse ya mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tupatie verse.
bon, sikia,
Mupatie Biblia. Biblia njoo hii.
mimi sina besoin Biblia yenu.
Ah, sasa kuna kiambulie juu ya nini?
Sikia, niko na Biblia yangu.
Yaani uko bado msikii anasema mie sikusomaka, aseme yeye ndio alisomaka.
Akusomaka iko na explique mawazo yake,
Njoo nasema sasa wewe mwenye ulisomaka hatukatali.
Hapana.
iko na explique
Tupatie verse
Tunapatia je.
mawazo yake.
ya mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Hapo unasikia maneno yote tu
Biblia njoo hii, wewe mwenye ulisomaka. Njoo hii.
Au kusomaka
Haiko unamsemea, sikia anakusemea.
mtu haiko.
Atupatie basi verse. Njoo huyu.
Iyasesi sikia, iyasesi,
Tupatie verse pake sio ya ISC.
Verse hai.
Donnez le verset ISC.
sikiliza, sikiliza wewe di kusema na sauti ya mzima unaweza utakombatra hapa.
Tupatie verse. Juu hawezi danganya wote wengine hapa na tuko hapa.
Hapana, yasesi munasikia, musikie hivi.
Tuko watumishi wa Yesu, mnaona tunaonesha kweli.
Onesha.
Oui.
Sikia mimi nasema wewe hivi, susikie.
Oui papa. Ndiyo papa. Leta verse.
Huyu anasoma Biblia kufatana na mawazo yake.
Hapana.
Akishasoma Biblia sawa lecture ya mafika yake, anakuwa ameexplique kufatana na mawazo.
Okay, tunafanya hivi papa. Wewe wa kusoma Biblia, tupatie reference ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Tupatie verse. Eh. Jina la Baba na la Mwana na tupatie
Sisi tunaitika tusome. Wewe ulisomaka tupatie verse ya mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba,
Biblia. Biblia iko.
Mie niko na Biblia
Mwana, Roho Mtakatifu.
Hakuna hata mmoja.
Si hakuna mmoja.
Hakuna.
Voilà.
sikia nani?
Manake ule anarudia kuchanga.
Bwana monsieur,
Hakuna.
Oui.
monsieur, kama nyewe mnasomaka Biblia sawa traité haiko vile.
Ule mwenye alibatizwa au nom du Seigneur.
Okay, ametupatia.
Le Seigneur c'est qui? C'est Jésus.
C'est Jésus-Christ merci.
Voilà, tunarudia mwele verse Actes des Apôtres.
Merci.
Bado anasema aseme
Unaona bana kwa semea baba.
towashi alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Msikie tunasoma ile verse. Msikie tusome ile verse. Kamata shasha pe Actes des Apôtres 8 verset 52.
Ngoja niko nakamata ile.
Voilà, anaenda.
Anakimbia.
Musomee kwanza hapa tuwasomee. Somea kwanza hapa Proverbe. Njole anaenda alikuwa na hana kujiprepare pourtant Yesu alisema lolote watakao wauliza msiogope, nitawapatia jibu pale pale. Maana yake hana roho ya Yesu.
Ndio.
C'est candidat de Satan. Msikie Njole anaenda. Kamata Proverbe chapitre 28 verset 1. Tuko na wewe papa mpaka 20 heures tuko hapa.
Kila mtu yeyote aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, yule aliyekubatiza hakutumiwa na Yesu.
Amen. Ndiyo, ndiyo.
No, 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 no. Maana wote wenye Yesu alituma walibatiza watu kwa jina la Yesu Kristo, na ile ndiyo ubatizo inayoondoa dhambi ya watu. Alafu mnipatie, atupatie verse.
Inasomeka hivi,
Oui. Tupatie kwanza Proverbe chapitre 28 verset 1. Tusikie kisi.
inasomeka hivi: waovu hukimbia wasipofuata na mtu,
Waovu wanakimbia. Aseme waovu wanakimbiaka wasipofuatwa na mtu. Ndio.
bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Aseme waovu wanakimbiaka na hawaya kimbiliwako, lakini watu wenye haki wanabakiaka tu pale saa simba. Asa papa, mie niko na wewe hapa mpaka 20.
Ndiyo, amen. Ndiyo,
Tuangalie mie na wewe mwenye atakimbia. Kama mie nitakimbia, yani niko muovu.
Hata kama ni Baraba tu ni huyu.
ndiyo,
Lakini kama wewe unakimbia, Biblia inakuita uko muovu. Alafu umesema si hatukusoma, hatusomake, aseme huko étudiant de la Bible. Utupatie verset ya mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba. Ndiyo.
Ndawapatia.
Oui papa.
Bo, hapa mimi nataka kusema hivi, tuangalie munini mu Efesie. Kamata Efesie 4 et 5.
Musikia, tunasikia mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Hapana, haiko kwanza pale.
Okay. Uko tunaenda kusishe gani tena kwa?
Bo, ni hapa niko ubatizo kwanza moya, ubatizo moya
Chapitre 2,
Musikia anatupatia ubatizo, pardon papa.
Efesie.
chapitre 2 verset
Anatupatia verse ya mwenye.
Kuna ubatizo moya.
Ngoja kwanza papa.
Ndiyo,
Tunapenda watu wajue kama tuko wapi.
ndiyo,
Anatupatia verse ya mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. C'est ça le verset.
ndiyo.
Mimi naanza kwanza mimi naanza kwanza
Soma ile Ephésiens chapitre 4.
Chapitre 2 verset,
ubatizo moya. Après taingia kwa wale wenyewe walibatiziwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
ndiyo, ndiyo. Waefeso
Nyie mnasoma Biblia sawa watoto moya hivi wenyewe habana makili.
Soma papa, wewe soma, wewe kujua. Tuko hapa.
Unasema haiko huko na Biblia wewe.
Ah, papa, uko nafuata tena ule, si mimi ndio utobokee.
Bon, ya ceci. Unasikia. Chapitre Ephésiens 4 5.
Oui.
inasomeka hivi: Bwana mmoja,
Aseme kuna bwana mmoja yeye ndio ataexplique.
imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja, naye ni Baba ya wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bon, je vais expliquer mot à mot.
Sema.
Unasikia? Un seul Seigneur. Hein?
Ndiyo.
Un seul Seigneur. Car s'il est des êtres qui sont appelés Dieu, soit dans le ciel, soit sur la terre, comme il existe réellement plusieurs dieux et plusieurs seigneurs, néanmoins pour nous, il n'y a qu'un seul Dieu et un seul Seigneur, Jésus-Christ, par qui sont toutes choses et par qui nous sommes. Une seule foi, imani moya. Il s'agit de la foi chrétienne, de l'ensemble des doctrines transmises au sein une fois pour toutes et préservées à notre intention dans le Nouveau Testament.
Ndila hivi.
Un seul baptême. Pale ndio penye niko.
Wewe explique, wewe useme watu iko na kusikia.
Un seul baptême.
Muoneshe kamera bie watu wakufuate bie.
Ceci, ceci est doublement vrai. Il y a d'abord un seul baptême par l'Esprit qui place ceux qui mettent leur confiance à Christ dans son corps. Deux, il y a ensuite un seul baptême par lequel les convertis confessent leur identité avec Christ dans sa mort, son ensevelissement et sa résurrection, bien qu'il existe aujourd'hui plusieurs formes de baptême, le Nouveau Testament ne reconnaît qu'un seul baptême, celui des croyants, fait au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
Verset c'est 1 à 5. Ile ni verset gani? Tupatie mu Bible au arudie mwayo.
Ni 4, chapitre 4 verset 5 tu kuna expliquer vile vyote.
Okay, ni verset gani? Parce que anasoma le Nouveau Testament reconnaît un seul baptême au nom du Père, Fils et du Saint-Esprit.
Ehe, ehe.
Aseme kisi bana selon kisi bana expliquer.
Na recommandation yenye Yesu wakati alienda mbinguni alisema,
Tupatie ile verset ya kusema mwa Nouveau Testament mu Bible njoo hii. Bible inasema, ngoja kwanza, Bible inasema hivi.
ehe, nouveau
Bible utupatie verset ya kusema ke le Nouveau Testament reconnaît un C'est le baptême. Tupatie ile verset.
Ni Bible kweli.
Ile iko explication dictionnaire. Basi hiyo alikia nayo.
Ndio.
Akamate Bible, mon frère.
Papa, kamata Bible jo hizi.
Bible hii. Unasoma Akamate Biblia.
Hapana dictionnaire, huko dictionnaire.
Haiko dictionnaire, iko Biblia, iko Biblia.
Dictionnaire zote zinatengenezwa selon doctrine ya watu. C'est selon ta doctrine.
Ah ah,
Ile iko de selon doctrine yako.
Kamata Bible, kamata papa.
Bible njo hii.
Biblia na
Kamata Bible.
Kamata Bible.
hata mimi nakamata Biblia.
Tupatie verset.
Ile ni explication ya théologien.
Tupatie verset. Iko ya théologie.
Ça, c'est pour les théologiens.
Voilà.
Ce n'est pas pour les enfants de Dieu.
Est-ce que kwa wakati ya Yesu kulikuwa?
Kamata Biblia.
Voilà. Prenez la Bible.
Kama muko hamuko ba theolojia, muko watu wa shetani.
Ile ni ya théologien.
Non, non. Ok, pardon, pardon.
Les théologiens.
Aseme
Kama uko theolojia au uko mtu wa shetani.
Ile ni théologie, haiko parole.
okay, anasema okay, anasema aseme
Parole iko révélée.
La parole,
oui, anasema hivi, aseme
La parole révélée, c'est dans la Bible. Akamate Bible bila Bible.
jua hatuko watu wa theology, tuko wa shetani.
Ile ni ya théologien.
Alafu sie tunaacha vile vyote.
Haiko parole. Haiko parole.
Pardon, msikie.
Ile ni moromoro.
Pardon papa, anasema aseme jua tuko wa theolojia, tuko wa shetani.
Ile ni
Na sie tunamuuliza question njoo nyingine. Atupatie verset mu Bible ya kusema ke mwenye haiko theolojia ni wa shetani.
na
Donnez-nous le verset.
l'homme dictionnaire.
théologien mwenye ko Bible mwenye prêcha parole.
Écoutez, si Mungu nasema niwapatie
Tupatie Bible.
Biblia hii papa.
verset yenye nasema tubatize kwa jina la Baba.
Oui, la Bible.
No, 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 no. Hatuta sote. Tupatie verset ya kusema ke théologien mwenye haiko théologien ni wa shetani.
Kamata Biblia.
Donnez-nous le verset. Bible njoo hii.
C'est fou.
No, no, anasema aseme si hatuko wa théologien, tuko wa shetani.
Iko wewe ulisema
Donnez-nous le verset.
wewe ulisema kwa jina la Baba na la Mwana ni imbwa.
Donc la théologie,
Ndio nikupatia verset ya imbwa.
Ya wapi ulipata wapi?
2 Pierre chapitre 2 verset 22.
Ulipata wapi?
2 Pierre chapitre 2 verset 21.
Ulipata wapi? Ulipata wapi wewe?
2 Pierre chapitre 2 verset 21.
Unakamata maverse sawa
Atupatie verset. Tupatie verset ya kusema ke mwenye asome théologie ni wa shetani.
ni
Shetani tupatie.
Donnez le verset.
basi unajua nini juu ya Mungu? Kama ulikuwa unasoma theology, kama ungelipaswa kusema sema
Tupatie verset. Tupatie verset ya kusema ke mwenye kusoma théologie ni wa shetani.
Tupatie.
parole haiko révélée par la théologie.
Tupatie verset. Oui. Atupatie verset basi.
Parole iko révélée par le Saint-Esprit.
nani taximan
Bila théologie,
Non, non, donnez le verset.
Tupatie papa.
mon frère, wateolojia wanapoteza
Atupatie verset, qu'il nous donne le verset.
Ese unajua
watu.
Oui.
Amen.
unajua
Amen.
Wateolojia wanapeleka watu kuzimu,
wewe
Ndio.
sawa wewe sawa wewe
Atupatie basi verset.
wanapeleka watu tout droit en enfer.
Oui. Ndio maana niliwaambia kila révérend wa kuvala col mshingo yake c'est sorcier.
Amen.
C'est païen.
Ndio.
Na kila révérend
ulikosa verset
nilikupatia verset ya imbwa papa, nilikupatia 2 Pierre chapitre 2 verset 21.
ulikosa wapi? Imbo ya wapi?
Nilisema kila révérend wa kuvalisha watu makole na kila kanisa kuvalisha watu makole, c'est une église de Satan.
Wewe ushakaumba huko unapenda explique mawazo yako. Oyabere umbo
Ndio.
Saya papa huyu.
Tout droit en enfer.
oyo ni musiri oyo kwa mutende Mungu.
Tout droit en enfer.
Yeye utuwe verset. Verset ya kusema mwenye kusoma théologie aseme ni wa shetani, atupatie ile verset. Iko nataka esquiver.
Ndio.
Donnez le verset. Pasipo vile hatutasikia vyako vyote, tupatie kwanza verset ya kusema
Ndio.
Unasikia akata kari esquive kata karibu everake ah
kwamba mwenye hakusoma théologie ni wa shetani. Ah, mwacha tupatie verset
Bible onesha tako na walibatizaka
nani we monsieur
Ndio, atuoneshe ndio.
hata mtu mmoja
Ndio.
monsieur
Ndio.
mjina la Baba na la Mwana.
monsieur monsieur
Personne. Me walipotaka ufunuo ya jina ya Baba na ya Mwana.
ile
ya Yesu Kristo.
Iko kwa kizi walisemaka mpili vierge concevra.
Ah, tumkamatie ate.
Hakukonsevara kapale pale. Il a fallu beaucoup de temps juu mwanamke aende concevoir.
Okay.
kama uko urane tunasema
Na Yesu Kristo Oh.
Angalia. Asema kusema kwa jina la Yesu ni wa urane.
Ati musende batiza kama hamuyapata roho, kama msiende batiza vyenye viko kwa kichwa yenu.
Oh. Njoo ule hanayo. Kombe se papa, huyu hanayo njoo.
Anja nda recevoir le Saint-Esprit ndio mtabatiza.
Merci. Njoo sasa. Okay. Njoo sasa atupatie, pardon mama.
Na wakaiwa jina la Yesu Kristo.
Pardon mama. Yeye atupatie kwanza verset ya kusema kwamba
Parole ya Bwana. Frère,
eh,
pardon kwanza mama. Mama, pardon.
est-ce que ubatizo unaokoa?
Papa anasema ubatizo haiokoake.
Est-ce que ubatizo unaokoa?
Pierre muso, musikie pardon.
Nilikuuliza ule mwenye alikufa na Yesu kwa
Aso batizo yuko
Musikie.
msalaba
Pierre.
Hayoko wake.
alikuwa wapi?
Hayoko.
Ubatizo hayoko wake.
Mchimbe hayokoa.
Hayoko wake.
Toka mchimbe
Ile pardon mama yangu, kukunya pombe haiko zambi, washabadanganya.
Ah?
unena pa usherati.
Oh, angalia. Ile haiko zambi.
Ubatizo hayo, ubatizo ya mchimeme hayo lakini Paulo wakati alikutanishaka wale walikuwa wanawasha batizo akasema kwa ubatizo gani
Ngwatu
Nyie muko naleta mawazo zenu, muko naleta mawazo zenu.
mliweza kubatizika? Amu kwa ubatizo wa Yohana.
bon, frère, my frère.
Atenoma sasa mwende kwa rebaptize au nom du Seigneur.
Pierre.
Amen.
Wakakuwa rebaptize,
Amen.
Pierre chapitre 3 verset 21.
wakabatiziwa tena kwa jina la Yesu Kristo.
Verset 21.
Ile wakati ile ubatizo ya jina la Yesu Kristo iko na promesse yako.
Ndio.
Juu ufanye nini?
Bon, zisamehewa, merci beaucoup.
Juu dhambi zako ziondoke.
Amen.
Acha
Anakwambia sema repentez-vous.
Amen.
musikie
Et chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus
au nom de Jésus.
Kristo ndio.
Merci.
pour le pardon de vos péchés.
Amen.
Alafu huyu théologie kuna kitu tudanganya hapa.
Ndio.
Aseme hamuko ba théologien, muko ba shetani, atupatie kwanza verset.
Frère,
Verset.
Hana hakuna.
Hana. Sasa msikie frère, tunaongeza okay, merci, tunaongeza verset nyingine Mlisema mseme ubatizo haiokoe.
Theolojia ni wa Waheri.
Lakini sie tunajua selon Bible.
Hapa sikiliza
Soma pale. Pierre chapitre 3 verset 21.
Inasomeka hivi:
Msikie kisi ubatizo naye iko na place mu maisha ya Kikristo. Ndio inasomeka nini?
mfano wa maneno haya ni ubatizo ambao unawaokoa ninyi sasa.
Mfano ya maneno haya ni nini? Ni ubatizo. Aseme ubatizo. Unasikia? Mfano wa maneno haya ambayo Petro alikuwa anaambia watu ni ubatizo ambao unawaokoa ninyi sasa.
Ndio ninyi,
Yaani ubatizo iko parmi wokovu ya Mkristo.
ndio.
Kamata Mark chapitre 16 verset 15 à 16.
nilimuuliza ule mwenye alikufaka na Yesu kwa msalaba, ule alibatiziwaka wapi?
Ulishapitia kwa wengine, acha kuesquiver question. Wewe tunakwambia tulitaka kupatia réponse, ulisomea umesema useme si hatuna theology, useme si tuko mashetani.
Alibatiziwaka wapi? Eh? Huku unasoma wewe, huku unasoma mawazo yako lipesi kichwa lishakaribika.
Utupatie verset ya kusema kwa kusoma theology ni wa shetani. Inasomeka ni Mark chapitre 16 verset 15, inasomeka nini?
Inasomeka hivi:
Msikie verset, msikie kweli kuhusu ubatizo.
akawaambia, ninyi ndiyo watu ambao wanajihesabia ninyi.
Akawaambia nini? Mark chapitre 16.
Iko nasoma tu Biblia hata wa nini moya hivi hayo maana hata ya verse kama nataka kusema.
Papa, ile ni kukosa cha kusema.
Kakaja nisikiliza hapa verse.
Umesema sie tuko bashetani, sio tukusoma theology.
Erifa tana na mawazo. Wewe ulibatiziwa na nani?
Tupatie verset.
Wewe ulibatiziwa na nani?
Na wewe ulibatizwa na nani? Tupatie verset, ndio unasema tuko ba theology.
Wewe ulibatiziwa na nani?
Tupatie kwanza verset.
Wewe ulibatiziwa na nani?
Tupatie verset mwenye unasema mwenye basome theology ni mashetani.
Kuna krokodile juu ya bateme, ulibatiziwa na nani?
Tupatie verset ya kusema kama mwenye kusoma theology ni washetani.
Ulibatiziwa na nani? Tuambie.
Tupatie verset mwenye unasema mwenye kusoma unasema mwenye kusoma theology ni washetani.
Tuli tuli uli uli unaweza tupaka Biblia yako.
Tupatie kwanza verset. Angalia sana nadhani piga verset.
Oh.
Oh.
Nakuuliza wewe ulibatiziwa na nani? Ulibatiziwa na nani?
Tupatie verset.
Atupatie verse
Tupatie verset unasema mwenye kusoma
Ulibatiziwa na nani na wewe?
mi
theology ni wa shetani.
Ulibatiziwa
Tupatie verset.
unaona pale kesho
na ulibatiziwa na nani wewe?
Acha kumjibia mjinga, Biblia inasema ni imbwa.
Wewe ulibatiziwa na nani?
Soma Actes des Apôtres Marc chapitre 16 verset 15.
Huku unakuwa na danganya hapa basi na mipotopoto yako ile wewe.
Msikie maana ya ubatizo, umuhimu wa ubatizo, wasiwadanganye.
Hapo benye banabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Wateolojia wote tunawakanyakia kwa jina la Yesu.
Inasomeka hivi,
Oui,
Kile chote unakomata hapa.
akawaambia,
ndio,
Eh?
kwendeni katika dunia pia
ndio, kwendeni katika dunia,
mkahubiri habari njema kwa kila mtu.
aseme tuhubiri. Ndio frère, anayeamini kwa kwanza na kubatizwa.
Anayeamini na kubatizwa ataokolewa,
Si ndio pale mnasema ubatizo haina maana. Baba anasema ubatizo haiokoaki. Anasema Yesu anasema anayeamini na kubatizwa atafanya nini?
ataokolewa.
Ataokolewa.
Ndiyo.
Aaminie na kubatizwa.
Sasa Matie
Lakini ujinga wa huyu mteolojia, ujinga wa huyu mteolojia anasema ubatizo haiokoake.
28, wewe jana nilimuuliza kama alisomea wapi, alikosa kwenye alisomea, anakosa kwenye alisomea, danganya watu.
Ndio maana huyu wateolojia wanavalaka mamondire siku za patapata vile. Wateolojia wote tunawakanyakia kwa jina la Yesu Kristo.
Papa wao uko naelewa.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwenye iko na kesho mwingine tunamkaribisha.
Na kwa eliwa ujambo hapa kama kwa kweli naye hapa kama kwa jina la Baba la Mwana la Roho Mtakatifu
Kia huku kesho, uko na kesho. Mwenye iko na kesho.
Papa huyu kuna kesho, huyu kuna kesho.
ni
Wewe, kesho yako unasema nini?
anapata Biblia amepata.
Useme frère.
Nauliza hivi, eske senye
Eh.
Ulibatiziwa wapi?
Yesu alikuwa na bibi, hakukuwa na bibi?
Anauliza eske Yesu alikuwa na bibi wala hakukuwaka na bibi?
Huyo alibatiziwa kusema huyu wanamfukuza kule juu ya yake.
Anasema eske Yesu alikuwa na bibi wala hakukuwaka na bibi? Réponse njoo hii. Yesu hakukuwaka na bibi, yeye ni Mungu. Alitoka mbinguni anakuya okoa dunia na yeye peke peke, yeye alikuwa Mungu yeye peke peke.
Ni Mungu. Amen. Ndiyo.
Lakini hao wateolojia wa kufanya mondire kidogo kidogo wanasema alikuwa Mungu Mwana, me Mungu Baba alikuwa kule mbinguni. Ndio maana iko na sikive kesio, tunamuuliza kesio ana matabata huko yeye.
Hiyo kwanza Trinite
Okay. Anasema sema Trinité, tupatie verset ya Trinité.
Oh, yeah. Trinite ndio hii.
Msikie kesio ya tatu.
usiri oyo
Amen.
Kesho ya tatu. Amen.
Atupatie verset ya Trinité. Atupatie verset ya nini?
na
Ya Trinite,
Trinité. Atupatie verset ya nini?
ikuwe mara hapa.
Trinite
Tupatie utatu, tupatie verset ya utatu mtakatifu.
mtakatifu.
Tupatie. Tupatie.
Angalia
Naona tupatie verset ya Trinité.
Tupatie na zote
Hapana, angalia, tuangalie nini? Tupatie verset ya Trinité.
ya Trinite.
Iko nasoma hii dictionnaire ya Borobere, hasa wewe ndio isha mdanganya.
Mwanzo. Eske iko dictionnaire ya Robert?
Wanasema ni commandeur des disciples toute la Bible. No? Jina yake njoo, ngoja tusome hii jina. Wanasema nini? Ngoja tusikie wenye iko nasoma, ameshamdanganya huyu theolojia wenu huyu.
Iko Bible, iko Bible, iko Bible,
Anasema le commandeur du disciple de toute la Bible, Ancien Nouveau Testament, apporté par William Mark Donald Artil Farce.
iko Bible inakomatiwa verset par verset.
C'est quelqu'un mwenye aliandika hivi na alikuwa muhoro, ndio mwenye tuko tunamkanyakia kwa jina la nani?
Na Biblia yenyewe unasoma nani ndio aliandika?
La Yesu Kristo.
Wewe
Tunamkanyakia kwa jina la nani?
La Yesu
petit, nani ndio aliandika
La Yesu.
Kristo.
Biblia hii?
Amen.
Nani?
Eh, voilà. Kila théologien mwenye alisoma théologien, c'est un sorcier,
Weye, weye, weye,
Amen.
c'est un païen.
Ndio.
yeye iko na Biblia, nani ndio aliandika
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia mwenyewe?
Kila mwenye aliandika théologie, kila mwenye alisoma théologie,
Nani ndio aliandika hii?
Ndio.
Unauliza ile
tunamuita hakika disciple de Satan.
Ndio.
Biblia yenyewe unasoma, nani ndio aliandika hii?
Okay.
Nani ndio aliandika Biblia hii?
Ndio ile sisi tunasema hivi.
Ah, mimi nakuuliza nani ndio aliandika Biblia hii yenyewe unasoma hii?
Biblia inasema toute écriture est inspirée de Dieu.
Nani ndio aliandika? Nani ndio aliandika?
Toute écriture est inspirée de Dieu.
Nani ndio aliandika Biblia hii?
Toute écriture est inspirée de Dieu.
Nani ndio aliandika Biblia hii?
Toute écriture est inspirée de Dieu.
Ule mzee huyu.
Ndio.
Nani aliandika Biblia hii?
Watheolojia wote tunawakanyakia kwa jina la nani? La Yesu.
La Yesu Kristo. Ndio.
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatizaka c'est démon, na kanisa yako ni kaburi saa ya papa huyu.
Ndio. Ndio.
Na huko kwetu
Actes des Apôtres 19. Actes des Apôtres.
Nauliza hivi sasa.
Musikie, bado musikie, musikie verset, musikie verset 19, Actes des Apôtres 19 verset 1 à 5.
ya wapi? Verse ya wapi? Verse ya wapi? Verse ya wapi? Huku nasoma Biblia, nani ndio aliandika?
Moise, musikie.
Eh? Nani ndio aliandika? Haiko Makatoliki ndio waliandika.
Inasomeka hivi.
Mama Maana Paulo alikuwa Mkatoliki.
Munipatie
Inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Musikie, musikie na waonesha ubatizo ya kweli, wasikuwe na madanganya.
Unisikilize sasa.
Vibatu vinakuwa nenda polepole na virobe ya patapata hivi, kumbe ni mimbaraga. Yesu alijua hata. Musikie kweli sasa hapa.
Inasomeka hivi.
Inasomeka nini?
Waliposikia maneno haya wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo.
Waliposikia maneno haya, aseme watu wakati walisikia maneno ya wahubiri wakabatizwa kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kristo anakimbia
Ndio maana tunawaambia kweli, njoo hii mumsomee mezani. Ndio maana niliwaambia mwenye atakayekimbia ni nani?
ni shetani.
Ni muovu.
Ndiyo,
Kamata Mezali 28 njoo hii musikie, amekimbia, njoo ule teolojia wenu, njoo ule.
ndiyo,
Tuliwaambia tuseme tutatoka hapa kuvendeze, mwenye atakimbia njoo wa shetani, njoo ule ameenda amekosa maneno, na tuko hapa mpaka vendeze.
ndiyo. Inasomeka hivi. Ndiyo, ndiyo,
Tuliwaambia hivi ambaye yeye asome, kila pastere mwenye iko hapa mwa hii quartier ni wa shetani.
Nauliza hivi sasa, nauliza hivi.
ndiyo.
Soma verset 20, Proverbe 28 nasomeka nini?
Inasomeka hivi: waovu hukimbia wasipofuata na mtu.
Oui, waovu waovu wanakimbia, aseme waovu wanakimbiaka na hakuna mwenye amemkimbia yako pasipo bila wewe kufuatwa na mtu.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio inasomeka,
Bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
bali wenye haki ni wajasiri kama nini?
Simba.
Ndio maana sie tuko masimba, tuko hapa, tuko masimba za Yesu, na nyewe wenye mko hapa mko masimba za Yesu, mtu asiwachezee.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Niko
Kila kanisa yoyote ya kulipisha bije, ya kulipisha sande ya mwaka ni ya shetani.
na swali mwana kuishia.
Ndiyo,
Kila kanisa yoyote ya kulipisha bije, ya kulipisha sande ya mwaka ni ya shetani.
ndiyo, ndiyo. Amen.
Amen. Réponse kwa mwisho sasa. Nauliza hivi.
Tunaita mwenye iko na kesio ya mwisho, karibu.
Anauliza tena, anauliza.
Yangu ndio mie.
Ndiyo,
Oui, musikie kesio.
Nauliza hivi. Eske Mungu ni mzungu ube Mungu ni mweusi?
Okay, anauliza kesio, msikie sasa kweli. Anauliza, unataka uliza? Ngoja huyu akisha nikishajibia huyu na wewe unakuya. Msikie kesio yake ya mzuri. Eske Mungu ni mzungu ama Mungu ni nani? Ni mweusi. Réponse njoo hii. Paske avant mwani napenda niwaambie kweli yote.
ndiyo,
Hata kama watu wananichukia hapa, kwanza muovu njoo ule amekimbia, nilimwambia atakimbia.
ndiyo,
Okay, mbeba nakiaka tudanganya aseme mzungu, Mungu alikuwaka mzungu. Na njoo munaenda ona leo vikanisa huku vimeyala vya Barome. Wale wazungu wenye walikiaga huku zamani, walikia leta mamali, wanakuwa naiba maoro. Wakishaiba maoro, wanaenda jenga kule kwao, wanaenda jenga kule mahotel, wanaenda jenga manyumba. Na wakati walishabeba maoro za mingi, hapo pekepeke wanakuwa naleta misaada kwa watu, wanakuya tujengea mahopitali, wanakuya tujengea mamasomo. Kumbe ile matière yenye ile makuta walitosha tu Mkongo, sie tunakuwa nazania kwamba inatoka kwao.
ndiyo,
Ndio maana tunapenda tufungule maakili zenu. Wamwizi wa kwanza mudunia c'est l'église catholique romaine.
ndiyo, ndiyo,
Okay, Réponse yake njo ile. Raison pour laquelle mnaenda ona akishaiba mamatière, anaiba maoro, madiamants, anaenda jenga kule kwao. Wakati anajenga yenye itasalia ndio anatuletea nini?
Kanisa.
Anatuwekea tulejengea hekano, anajenga na masomo, na tena masomo mnakuwa nailipa quelque part wanalipa.
Ame nashatosha nashabeba
Asa mwa ile huruma bana anakuwa nakia tu pole pole. Bwana we nanyi awe pia na siku anakufa banamuita mtakatifu, pourtant ni mwizi.
awe pia
Mesa na sie weusi paske hatuna akili, mara moja tunaenda tia mara moja sanamu lake tunalojenga.
na sadaka
Oh, hari pape, hari kama hari nani?
Ona bafiseri kisi wasema.
C C da size. Heri. Haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu sura yake haiko mweusi. Yesu wakati alikuwa na dunia alikuwa na sura ya weusi. Unasikia kweli? Yesu wakati alikuwa kudunia alikuwa na sura ya weusi.
Unasikia kesi yako, réponse yako.
Juu ya nini? Wakati alikamataka, wakati aliumbaka mbingu na dunia, msikie. Saa aliumbaka mbingu na dunia, akakamata matope. Matope ndio yenye akapulizia kama nini? Pumuzi. Na hii matope inafanana weusi. Hakuna matope ya kufanana wazungu.
hakuna ya
Unasikia wa frère? Ndio maana Yesu wakati alikuwa kudunia, yeye alikuwa na sura yake ya nani? Ya weusi.
Ndio.
Kamata kitabu cha Esaïe. Esaïe chapitre 53 verset 2. Tunasoma pale tuangalie jinsi sura ya Yesu ilikuwa.
kuna réponse
Wasikuwe na tudanganya. Amen, amen.
Amen.
Esaïe chapitre 52 verset 53 verset 2. Okay, njoo ile frère.
Isaïe
Verset yenye tunaweza kupatia njoo ile uende isome. Alafu kesho yako
ngoja. Chapitre Isaïe
nitakuwa hapa tangazo. Nitakuwa kama na hapa hapata nikaribisha kesho, nitakuwa tena pale. Me kesho nakuwa tena hapa. Ninakuya panza panza vyote vya shetani.
na Mungu abariki.
Si njoo ile?
Ndio.
Wanakiaka tudanganya. Wanatudanganya, ndio maana mafundisho hayo tunaikanyakia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Wakisha kuta ninaanza sema kweli, basi niko mtumishi wa shetani. Wakisha kuta kwamba ninaanza waambia watu kweli, wanasema leo mie niko mshiri. Bo, na Yesu walimuitaka ni mshiri.
Ndio.
Alikuwa kama
Unasikia? Ndio maana tunawaambia kweli, wasikudanganye. Mwenye alikubatiza ungali mtoto mdogo alikudanganya, alikutia mbulozi.
Ndio.
okay.
Hii kesho mpaka kwanza huyu kesho.
Sasa ubatizo kwa hii dunia njia ya wapi ya mzuri?
Oh, ubatizo, kuna ubatizo mmoja na ile ubatizo ina sehemu tatu. Kuna kubatiziwa kwa maji, kuna kubatiziwa kwa Roho Mtakatifu na kuna kubatiziwa kwa moto. Unasikia? Pale ni selo kwanza nakwambia hata hapa nisome verset.
Matendo.
Donc wakati mtu kamata kwanza Actes des Apôtres chapitre 2 verset 37. Tusikie kweli. Wasikuwe na tudanganye. Ndio maana muovu mteolojia alikimbia, anakuta ni moto. Hapa ni chirimi, hakuna mwenye anaweza resiste. Mwingine alikuwa anakia mlio chipita, naye akaenda. Hakuna kutoka mpaka kieleweke.
Ndio.
Kila mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mwenye alikubatiza hakudanganya.
Ndio. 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 Ndio.
Oui, verset inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Wakati waliposikia maneno haya,
Oui frère. Wakati waliposikia maneno hayo
wakachomwa katika mioyo yao,
wakachoma katika mioyo yao,
wakawaambia Petro na mitume wengine,
wakaambia Petro na mitume wengine,
ndugu zetu, tutafanya nini?
ndugu zetu, tufanye nini?
Petro akawaambia,
Petro akamwambia, sikia frère.
Petro akawaambia, tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mupate ondoleo la dhambi zenu.
Akawaambia nini? Tubuni, Yaani wale wenye waliamini walibatiziwa kwanza kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Na ile ubatizo, soma hapa ku verset hapa verset 41. Verset 41 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: nao waliopokea neno lake kwa furaha wakabatizwa.
Ndiyo, wale waliopokea neno lake kwa furaha wakabatizwa siku ile ile.
Ndiyo ile, ndiyo,
Unasikia? Yaani ubatizo Actes des Apôtres chapitre 2 37 mpaka 41.
2 verset 37.
Tatu na ngapi?
Yaani mwenye amebatiziwa anabatiziwaka kwa jina la Yesu Kristo.
Ya.
Kristo.
Na ile ubatizo ya kwanza inakuwa kwanza ni ya kupita katika nini? Maji.
Maji.
Ubatizo ya pili, Biblia inasema wakati mtu umebatiziwa unapata nguvu ya Roho Mtakatifu. Ile ni ubatizo ya pili.
Tifu. Ndio.
Ubatizo ya tatu ni ubatizo ambayo wanaita ubatizo ya moto. Na ile ubatizo ya moto siku na ukiweka hapa naleta maverse njo majaribu, unasikia?
Ndio.
Majaribu yenye Mkristo anapitia kamo, ile njo wanaita moto. Vedire unapita katika jaribu, bo wanasema iko saa moto inakia kulunguza kuona imani yako.
Question réponse.
Ile nao ni ubatizo.
Ndio.
Question réponse.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Moto haitatembea kama haina mwenzake.
Ubatizo wa kweli ni kuamini Yesu Kristo na hakika na kutubu dhambi zako na kubatizwa kwa jina lake, hiyo ambayo ndiyo inakubaliwa.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila pastere wa kufundisha aseme pombe ni dhambi, ni ule pastere c'est chien. Juna Yesu alikunyaka kupombe. Amen.
Divai, eh?
Amen.
Yako kudivai.
Na Yesu alikunyaka kunini?
Upo.
Kudozi.
Ndio.
Alikuja kakudozi tena kaverse kadogo ka mtoto Yesu.
Njoo ile.
Jean chapitre kama mzee tatu akeno wadogo wadogo kutoka kwenye kale ka
Kiko tu tutakusomea hapo kesho. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hey, Yesu ndio Mungu wa kweli.
Ndio.
Msikie wakaka.
Ndio.
Hakuna mtu ule mwenye anaweza weza kujitosha muzambi.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Usijipatie discipline uti hiyo nijitoshe muzambi. Hiyo hapa kose kose nikuwe naenda hivi, hapana. Hautaweza.
Ndio.
Lakini neno la Mungu linasema katika Mathayo 11 mstari wa 27, Biblia inasomeka, Yesu anasema mkinywa yake yeye peke peke, aseme njoni kwangu munaosumbuka na kulemewa na mzigo mzito, nami nitawapumzisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani kama uko na mzigo yako, kama unakuta kitu kishakusumbua, usijisumbue.
Ndio. Ndio.
Wewe hauna uwezo ya kujiachisha dhambi, lakini mwenye iko na uwezo wa kuachisha dhambi ni nani?
Ndio.
Ni Yesu.
Kristo.
Yesu ndio iko na uwezo ya kuachisha mtu dhambi.
Ndio. Ndio.
Aseme njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitafanya nini?
Kama iko tora na nani? Kama iko tora kwa nani?
Nitawapumzisha. Lakini vikanisa vya shetani, Biblia inapitaka huku na malase bwa bambaraka, balevi, washingiri, nini? Ah, taye. Yeye ni mshingiri, hana uwezo wa kujitosha kumshingiri. Ipo afanye nini? Ndio maana nawaambia je, wenye mnakunyaka doze, kama unachukia doze ama wewe unafanya mbaraka, kama unachukia mbaraka, kama uko bulozi unachukia bulozi.
Kuko chakula yenye kila mtu anakulaka na kuko chakula yenye kila mtu hakulake.
Sikia nikwambie, Biblia inasema hivi, wewe hauna uwezo ya kujiachisha dhambi.
Wote.
Wewe Yesu anasema njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, yeye atafanya nini?
Ndio. Na atawafunza.
Atakupumzisha.
Ndio.
Wakupumzisha watu ni nani?
Yesu Kristo.
Wakuwapumzisha nyie wote ni nani? Ni Yesu.
Yesu. Ndio.
Kaka, huko masturbate, ile ni dhambi yenye hautaweza kujiokoa.
Ndio.
Mwenye atakusaidia tu ni nani? Ni Yesu.
Yesu Kristo. Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Njoo hata ujipatie discipline hautaweza.
Ndio.
Hata sema yakose nikuwe hivi, wewe peke hautaweza.
Ndio.
Biblia inasema mwanadamu yoyote ni mwenye dhambi. Njoo katika kitabu cha Yohane 1:19, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo yeye ndiye Mungu anayeondoa dhambi ya nini? Ya dunia.
Ndio.
Vedire Yesu ndio anaondoa nini?
Za.
Dhambi. Magharibi ya leo makaka, tunawaambia mtu asikudanganye, wewe hauna uwezo wa kujiachisha dhambi, na kufika mbinguni haiko juu ya dhambi.
Ndio.
Mtu asikuwe na madanganya. Wanasema utakufa juu ya ile dhambi, utakufa. Hapana, kufika mbinguni haiko juu ya dhambi. Ukiamini Yesu, unatubu, unabatizwa kwa jina la Yesu, hata ulikufia muzambi ya namna gani, unafika mbinguni.
Hakuna mtatotokaka mudunia
Soma verse Jean chapitre 3 verset 16.
kuni
Kufika mbinguni haiko juu ya dhambi, basikuwe na badanganya. Aseme juu mtu alikunya alifanya dhambi fulani, ero pale hatafika mbinguni. Unakuwa nakatalia watu mbinguni, mbinguni ni ya babako wewe. Unakuwa nakatalia watu mbinguni. Eske ushaona nani ndio anakufa anarudia kudunia sema alinikatala mbinguni?
Hakuna.
Nikamatie Jean chapitre 3 verset 16.
Inasomeka hivi: kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata kutoa mwana wake wa pekee,
Oui. Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata kutoa mwana wake wa pekee,
ili kila mtu akimwamini
ili kila mtu akimwamini
asipotee, Lakini apate uzima wa milele.
Yaani mtu anapata porque mtu apate uzima wa milele inaomba afanye nini?
Ndiyo, amini Yesu.
Aamini Yesu Kristo, atubu na abatizwe kwa jina la nani?
Ndiyo, La Yesu Kristo.
Bwana hawasema seme porque mtu apate uzima wa milele inaomba aanje kuwa hivi, asikuwe na sukia manyele zake, wala asikuwe na vala pantalo, wala asikuwe hivi.
Mwache po.
Hapana. Kufika mbinguni ni wakati umeamini Yesu Kristo, naye anakupatia uzima wa nini?
Ndiyo, wa milele.
Eske uzima wa milele iko na mwisho?
Hapana,
Hakuna,
Kitu cha milele kiko na mwisho?
hapana.
hakuna.
Mwenye anakuta nimedanganya pia uliza kesho. Wewe
Nauliza tena hivi, eske barabara kuna mwisho pia mai kuna mwisho?
Ndiyo.
Najiulizaka hivi, mai inanyesheka mtu nanyesha, sasa mai nisheka wapi? Inaendaka kwa Mungu,
Komedia.
imekuwa kelele.
Ngoja nenda. Na 18
Mai
17.
Ndio maana bakaka
inayala kule wapi?
Hayakuwa 18.
hamuna uwezo ya kujiachisha dhambi.
Ndiyo,
Mwenye atakuachisha dhambi ni Yesu.
ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Yesu yeye haona ile makaraktere. Yesu anajua kisi mwanadamu yoyote ni mwenye, njo yeye anakuya okoa wenye, anakutia mu mikono yake.
Zambi, zambi. Ndiyo, ndiyo.
Unasikia? Njoo usizanie wakati unaitika Yesu, mizigo yako yote unaiachia nani?
Yesu Kristo.
Yesu ndio anajiokipe na wewe.
Ndiyo, hapana.
Hapana discipline zako useme hiyo akose nifanye hivi, hiyo akose nikuwe nenda pole pole na sauti pole pole.
Na kasauti.
Ile ni kazi ya Yesu, yeye ndio amekuja kuokoa.
Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu ndio Mungu wa kweli.
Ndiyo, ndiyo,
Yesu ndio Mungu wa kweli. Kila kanisa ya kusema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Cette église c'est une église du dragon.
ndiyo, ni kaburi.
Ndio maana ule Mungu wa Roho Mtakatifu leo tumemkanyakia hapa na mwanafunzi wake amekimbia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tena kesho tutakuwa hapa. Akikuya tena tunamkanyakia kwa jina la Amen, amen.
Yesu Kristo. Amen.
Magharibi ya leo tutakuwa hapa kesho
Ndiyo.
Okay.
kuanzia 15 mpaka 17 wala 18. Mwende tafuta mwingine madada waliniambia hivi, waseme waliwafundishaka mapadri aseme mwenye iko na foto ya Yesu ambaye ile foto ukaipasula wala ukaichoma roho utakuwa mshiri.
Mama kwa ndiyo, wailete.
Sasa kesho nakuya na foto tatu tutazichomea hapa, tutakia tunazichoma hapa tuone kama mimi ndakuwa mshiri.
Ndiyo, ndiyo,
Mnasikia?
ndiyo,
Nitakuya pia na sapele, basi na badanganya vile vyote Yesu avijue. Kesho nitakuya na mafoto tutazichomea hapa.
ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Njoke mwenye mwende verifie maverse na kama unaoplaga kwa maverse pia nikupatie hazo.
Na ujue mafoto nimejitoa peke peke.
Kuya nikupatie maverse basi kudanganye tena. Magharibi ya leo, Mungu abariki Kongo yetu, Mungu abariki Katota, Mungu abariki Marera, Mungu atubariki sie wote Butembo, nyewe wenye mlinisikiliza, Yesu awabariki, neema yenu ibakie na nyie wote katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Amin.
Amen.